Watu ambao walifanikiwa kufika hatua hii ya mwisho, naamini binadamu pia tumeumbiwa usahaulifu. Tulikuwa na kaka Amos, tulikuwa na Martin, tulikuwa na Christopher, tulikuwa na Ibrahim, tulikuwa na Furaha. Lakini kwa mujibu wa utaratibu wa mashindano, pia hapa palihitaji watu watatu tu. Kwa tafsiri ya mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu, na wengine watapata zawadi ya kifuta jasho kama ambavyo utaratibu pia umetangazwa hapa. Wetu wa kwanza upande wa kuimba ni Furaha, na mshindi wa pili
Yes. Bana, jamaa kama amini.
tuende tukachukua kabisa, tumalize mapema.
Bana, 1,000,000 pesa taslimu za Tanzania.
Anapata milioni 1.
1,000,000. Furaha. Furaha kama amini hivi. 1,000,000 pesa taslimu za Kitanzania.
Asante, asante. Afuatie Ibrahim ambaye amejipatia kitita cha shilingi 700,000 za Kitanzania. Wow.
Baba
Asante. Afuatie Christopher
nakwenda Christopher
kitita cha shilingi 400,000.
anachukua 400,000 pesa taslimu za Kitanzania. Yaani hapa ni cash. Hamna cheki, si ndio baba? Hapa yaani hapa ni cash mwanangu. Weka vizuri baba, weka vizuri baba, weka vizuri.
Asante. Afuatie Martin mwenye 27%,
Martin.
100,000. Zawadi ya kifuta jasho. Asante mheshimiwa.
Kifuta jasho hicho. Hicho ni kifuta jasho cha ushiriki.
Lakini wakati huo pia mtu wa mwisho awe Amos, pia naye anapata zawadi ya kifuta jasho.
Shilingi 100,000 pesa taslimu za Kitanzania. Asante sana.